Ndio hivyo. Kiukweli imetokea kukupenda sana. Na labda nikwambie kitu kimoja. Katika wasichana wote nilioona katika Tanzania hii, sijawahi kuvutiwa kama nilivyovutiwa na wewe kiukweli.
Ila we Chisa, yani wewe una vituko kweli. Yaani sio vituko tu, yani wewe una maajabu.
Sasa maajabu ya nini tena?
Wewe majuzi juzi hapo sio mtongoza rafiki yangu Zawadi wewe.
Zawadi gani?
Wewe Zawadi rafiki yangu leo hujamtongoza wewe, leo unasema Zawadi, Zawadi gani? Zawadi gani hiyo vipi?
Yule mwenye viguu vimeenda pembeni hivi? Eh? Hivi kweli, hebu niangalie. Hebu niangalie, eh? Huyu Zawadi naweza nikaenda nami kiukweli, eh? Hebu angalia kwa jinsi nilivyo, eh? Angalia. Naweza nikaenda na Zawadi mimi? Au anahitaji sifa tu kuonekana mimi leo ni superstar Chisa ndo anahitaji kujipendekeza kwangu. Kwa hiyo amekwambia kwa mimi nimemtongoza, si ndio?
Kumtongoza, umemtongoza yule ni rafiki yangu, hawezi kunificha chochote. Alafu unakuja tena unanitongoza na mimi, alafu mimi ndo rafiki yake.
Labda sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie wewe, mimi siwezi kumtongoza Zawadi. Zawadi anaanza kwendana na mimi hata kidogo. Zawadi hawezi kabisa kwendana na mimi. Hebu angalia type yangu kwanza. Mimi naweza kwendana na wewe. Angalia kwanza. Hebu angalia tukimechisha, eh? Wote ma white. Leo Zawadi wewe kiblack cha nini mme? Viguu kama ufage pata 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 pata. Nini? Kama chenga anapiga nani, kama Messi anapiga chenga? Hmm? Wa nini mme? Hebu acha, sikiza. Hapa cha msingi tuachane mambo ya Zawadi. Tuangalie utaniambiaje, eh? Sababu mimi kwako ndo nishakuisha kabisa.
Kwa Zawadi alinidanganya.
Alikudanganya, unajua kwa sababu si mastaa. Eh? Hebu nipe nafasi ndani ya moyo wako. Nilizie. Eh? Tambua Chisa anahitaji nini kwangu. Hmm? Angalia usije ukachezea bahati. Wengi unajua wanalilia kama wakina Zawadi wanajifanya kuwa ni mwatongoza, kumbe hakuna. Na bahati huwaga haijagi mara moja. Kwa hiyo nahitaji jibu toka kwako.
Sawa.
Utanini sasa, eh?
Nataka nikupe jibu haraka haraka. Nitafikiria.
Ah, hapo ndo mnapoharibu. Sasa unifikirie mimi mzigo, eh? Wewe sema tu sawa nimekukubalia basi, eh?
Bwana mimi nina haraka na nataka niko dukani kwanza. Mama sija akapita paka nikuta bure. Kwa nitakupa jibu.
Kwa saa utanipa lini hilo jibu? Kwa sababu nyinyi wanawake bwana, utanipa lini hilo jibu?
Nitakupa.
Lini, eh?
Nitakupa kesho.
Sawa basi ndio hivyo basi. Naomba kesho iwe kweli, sawa? Iwe kesho ya kizungu. Mtoto wala utakoma mtaani. Zawadi, vipi kuhusu jibu langu?
Yaani kabisa kweli wewe unanipenda mimi.
Swali gani hilo Zawadi? Mimi nakupenda kweli.
Hivi utawapenda wangapi ndugu yangu?
Unamaanisha nini Zawadi, eh? Tapenda watu wangapi vipi? Mimi nakupenda wewe. Na ndio maana nahitaji jibu langu.
Basi asante kwa kunipenda, hata mimi nakupenda.
Kweli. Sasa tutaenda lini nyumbani?
Siku yoyote tu ukinihitaji mimi nitakuja.
Hata leo.
Ah, Queen, afadhali nimekuona shoga yangu.
Niambie.
Shida ndo hii. Mama inajikanyaga. Baba wewe.
Mwanaume
Mama ulijua kabisa babangu huyu mimi rafiki yangu tena wa damu. Ukamjaza maneno pwi. Haya ungemtongoza bila maneno machafu isingewezekana. Haya uanze kuninadi mimi tena. Miguu imeenda kushoto, mwanamke mbaya mweusi kama chungu. Kitu gani?
kabisa.
Una uzuri gani hapo ulipo? Mimi naweza nikaenda na mtu kama wewe? Baba ukome.
Kakuponda we. Kakuponda shoga yangu huyu mwana Isaya ambaye ananuka jasho hata spray ya 2000 na mshinda kununua na nguo zake za kuazima.
Yaani mpaka nguo za kuazima. Haya mimi utanipa nini?
Ndoa.
Limekushuka baba shu, maana kama ni nyoka basi kakugonga utosini, maana ujanja huna. Baba koma, naacha ushamba wewe.
Shoga, na nimekutana hiyo kali. Na nimekutana na rafiki yake pale. Anamtafuta, anataka viatu vyake. Viatu vyenyewe kaazima.
Kizomwa cha mtaa wewe. Na tuambia ni tuondoke shogangu. Chana.
Na uli wako urudie. Ukirudia kaka, ukirudia na nguo zako za kuazima hizo nakwambia. Tunakuja na Kigoma kwa taarifa yako.
Sasa mbona majibu yenyewe mjanipa jamani, eh?